Tanga Television, the City Station.
Mmezungumzia mikopo. Ni kweli serikali hii inaongozwa Dr. John Pombe Magufuli inathamini sana wananchi, na ndio maana imetunga sheria. Miaka ya nyuma mikopo ya 10% hii ilikuwa kama hiari fulani. Halmashauri wakijisikia, wasipokaa vikao vyao, wasipofanya ziara, chenchi kabaki, ndio wanasema tunapeleka kwenye vikundi vya vijana na wanawake. Sasa serikali ya awamu ya tano ikatunga sheria, rais akaagiza bunge litunge sheria, na siku hiyo hiyo sheria imetungwa, rais akaisaini, ili fedha zinazotoka hizi ziende moja kwa moja kwenye vikundi. Nishukuru sana mkurugenzi na halmashauri kwa kuhakikisha mnatenga 10% iliyotakiwa katika mwaka wa fedha tunaomalizia nadhani kesho au kesho kutwa. Sasa niombe kwamba katika hiyo mikopo wako baadhi ya watu hatujapata mikopo, na ni kweli fedha ni kidogo, lakini moja ya tatizo lingine ambalo nadhani tunahitaji tulifanyie kazi na waziri mwenye dhamana ya kurekebisha ni kwenye maendeleo ya jamii ambaye ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na tumemfikishia na ameahidi kuifanyia kazi, ni kubadilisha masharti ya ukopaji. Wako sisi hapa tuna uwezo wa kwenda halmashauri tukajitambulisha na tunao uaminifu wa kutekeleza, tukakopesheka moja kwa moja baada ya kusubiria vikundi. Kwa hiyo tukirekebisha hizi masharti haya ya kutulazimisha lazima tuwe vikundi watu wote hapa, tutakuwa tumeondosha mgogoro na mchanganyiko usiokuwa wa maana. Wewe ukienda una pikipiki yako moja, unataka uongeze mbili, hakuna dhambi, lakini kiko kifungu ambacho ilitungwa kanuni ya kuwataka watu wote wawe kwenye kikundi. Sasa matokeo yake msipounda kikundi unakuwa hupati sifa ya kwenda kukopesheka, na wale wanaopata sifa ni wale ambao wamejiunga kwenye kikundi. Ndio maana mkataja hapa SACCOS iliyokuwepo ya vijana hapa, ilifanya vurugu hapa, waliwekewa fedha, halmashauri ikiamini watu waaminifu, watu waadilifu, watafanya biashara, watarudisha fedha, matokeo yake ile fedha wakaichukua. Nafarijika kuona mmepata viongozi wapya wa ile SACCOS. Imani yangu watakuwa waadilifu na watachukua hatua mahususi ya kuhakikisha wale wote ambao waliiba zile fedha wanafikisha kwenye vyombo vya sheria ili waweze kuzirudisha pesa ziende kukopesha walengo ambao walikuwa wamekusudiwa. Na nimeambiwa kwamba jambo hili liko polisi, RPC nenda kalicheki. Kama hujalikuta na sio yuko hapa, uwasiliane na mkurugenzi, mlifuatilie mpaka mwisho, tubaini hela ziliingia, nani alizichukua, wale wote waliozichukua hizo fedha ziweze kurudi, ziweze kukopesha vijana.
Hivi karibuni tumeanzisha programu ya kuwezesha vijana moja kwa moja. Kwanza kama wote na naamini wote wanafahamu, wanapita pale Makorora Community Center. Wameona kuna ukarabati mkubwa unafanyika pale. Pale tunaanzisha kiwanda cha ushonaji cha vijana. Tena wale ni vijana wa kike. Wako mpaka sasa hivi idadi iliyofikia iko wasichana 40. Na pale tumekwisha nunua vyerehani viko 40. Tenga kama jiji maeneo kwa ajili ya vijana kufanya shughuli za uwekezaji, shughuli za maendeleo. Na maeneo hayo hadi sasa yapo na yapo wazi. Kitu ambacho tulikuwa tunakifanya katika kipindi kilichopita, kwanza ni kutafuta uwezeshaji ambao utawezesha vijana waingie katika yale maeneo. Tuliongea na Wizara ya Madini, ikakubali kuja kujenga kituo cha kuongeza thamani ya madini ya chokaa kwa ajili ya wachimbaji wadogo hususan vijana na kina mama. Hilo eneo tulishalitoa, lina jumla heka 26, liko eneo la Kiomoni.
Tanga Television, the City Station.